Kipata muda njoo uione Afrika iliko na uasili wake uliko, makumbusho ya zama yaliko, wanyama wa kila ila, mimi napata mbichi kwa na miko, mila walivyo kuepo, mazingira na upepo, mitiririko ya maji, forest na mito, makabila mjumuiko, udongo mchanganyiko.
Mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? Siku ya leo tumefika UAACC na hapa UAACC tumekutana na DWEE, moja kati ya msanii ambaye alikuwepo kwenye kundi la Watengwa. Tumepiga naye story nyingi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, lakini pia ukimya wa kundi la Watengwa wa muda mrefu. Je, kundi hilo bado lipo? Na kama lipo, tutarajie lini kazi za pamoja zitaendelea kutoka?
Ninavyoweza kuona, nafikiri ni majukumu ndio yamefanya kwamba watu waone ni kama Watengwa iko kama imetengana au labda haifanyi shughuli za pamoja tena kama ilivyokuwa.
Mambo yanaendaje?
Poa kabisa ise.
Harakati.
Harakati tunazisongesha, Mungu anajalia.
Sasa hivi mmejificha huku kidogo Usa River.
Sasa hivi unajua ni katika harakati yenyewe imenivuta nikajikuta niko huku Usa River. Kwa hiyo nikawa sina la kufanya zaidi ya kuweza kuwa eneo hili kuweza kuendeleza harakati ambayo imenitoa tangia tukiwa Kijengea Juu kule town, na nikajikuta niko Usa River kwa ajili ya harakati zile zile. Ambayo yani kila mmoja pale alikuwa anajiweza kama makomando. Kwa hiyo nilijikuta kabisa katika kipindi kile mzee Umbwa pale, mzee Chindo akiwa anapiga nani hii sound pale ku produce music. Kwa na mimi nikawa nilikuwa naangalia najifunza vitu baadhi moja mbili, mpaka nikajikuta kwamba na mimi tayari nimeshakuwa nimeingia katika hiyo njia ya kuproduce music pia. Pamoja na ni artist bado, lakini nikasema lazima pia niweze kujua hichi kama nina uwezo wa kukifahamu. Unaona? Ndio nikajikuta kwamba ni producer na ndio naye run Peace Power Production sasa hivi ya UACC.
Kwa muda wote ambao DWEE amekuwepo kwenye production kama producer, ni kazi zipi tunaweza tukasema DWEE amezifanya na zimeenda mjini?
Kwa kifupi, toka nilipokuwa hapa Peace Power Productions tulijaribu kufanya kazi nyingi sana, zimefanyika kazi nyingi sana. Nafikiri hata dada Nakaya, ile kipindi ya Mr Politicians, nafikiri ilifanywa hapa mimi nikiwa nashuhudia. Hiyo kipindi mzee Dunga ndo alikuwa yuko kwenye mashine, lakini nami nikawa ni participation katika ushauri na nini, uwepo wangu pia. Kwa hiyo nadhani si kazi nyingi ziliweza kwenda, lakini kilichokuwa kinasaidia kidogo ni huu ufahamu ambao watu wengi wanatufahamu. Ina maana kutokea na kutoka kule Chuga, Watengwa, kwa hiyo nilivyokuja hata eneo hili, nadhani lile jopo na jamii yote ambayo ilikuwa inatufahamu tayari walikuwa wanahitaji pia kupata network ambao wataendelea kuhusika na mimi katika njia moja au nyingine. Unaona, kwa hiyo wakatafuta connection tayari nikajikuta tu tayari nafahamika niko eneo hili. Lakini kazi ambazo kweli zimeenda mjini si nyingi kiivo, lakini kuna ambazo ndo ziko jikoni bado zinapikika mpaka tujue kwamba hatima ya ndoto hizi yani zitatufikisha wapi.
Kwa Mr Politician ya Nakaya ile imefanyika hapa Peace Power Production.
Mwanzo wake ilianzia hapa Mr Politician. Nafikiri mzee Dunga alitengeneza vitu baadhi, nafikiri vocal pia zilipigwa hapa, nafikiri akaenda kumalizia vitu vingine labda katika nani hii, katika private yake ya kumastering na kumix. Lakini mambo yote yalianzia anzia huku. Na ilifanya pia sehemu hii pia ikaweza kujulikana pia kwa kiasi.
Kwa sasa hivi tutarajie kumuona DWEE kwenye masuala ya producer, sio zaidi kwenye usanii.
Yani vyote vyote. Vyote vyote, kwa sababu nadhani kuna wanaokumbuka nilikuwa na albamu inayoitwa Umoja wa Kidunia, lakini sasa hivi pia nafanya albamu ambayo ninaisimamia mwenyewe na mikono yangu, labda nitashirikiana na ndugu wengine ambao naweza nikapiga collaboration, lakini wataniona kwenye side zote, side kama producer na side kama artist still. Unaona, bado sijaacha kurap.
DWEE, ni muda sasa tujaona ngoma ya Watengwa ya pamoja.
Ndio.
Vipi, kundi la Watengwa bado lipo?
Kundi la Watengwa bado lipo, lakini tuseme ni vitu, unajua maisha yanaweza yakaingia majukumu. Baadhi yetu majukumu yalitufanya tukawa kama tunaonekana tuko tofauti kidogo, lakini bado tuko pamoja. Nafikiri wadau na wandugu wote watarajie tu muda wote, wakihitaji pia Watengwa tupo muda wote, wanaweza wakasikia tu traki za joint za pamoja zile kama Watengwa walivyokuwa wanafanya, labda watakosekana kwa ambao wameshatuacha katika ulimwengu huu, lakini katika Watengwa kama Watengwa bado tupo na tunaendelea na harakati zile zile, connection iko tight.
Kwa wale ambao wanasema mziki wa makundi duniani umeisha, na DWEE unatuambia bado Watengwa ipo, inakuwaje?
Yani ninapokuambia kwamba Watengwa ipo ni kwamba mimi nina uhakika huo, kwa sababu haijatokea cabinet wala haijatokea mazungumzo yoyote kwamba kusema kwamba bwana vitu group yetu imekufa au labda imetengana au vipi, bado hilo halijaweza kuwa bayana, lakini ninavyoweza kuona nafikiri ni majukumu ndio yamefanya kwamba watu waone ni kama Watengwa iko kama imetengana au labda haifanyi shughuli za pamoja tena kama ilivyokuwa kwa sababu ya majukumu. Ina maana music ya magrupu itaendelea kuwepo kama magrupu yakiweza kuwa na heshima ile ambayo inaheshimisha kila mmoja wenu ndani ya grupu. Ina maana grupu likiwa lina group leader anakuwepo, lakini ina maana nyie wenyewe mkajikuta mnamuongoza mtu mmoja na yule mmoja hawaongozi nyinyi, group lazima life bro. Unaona? Lakini mkiwa yani na heshima ya pamoja, kila mmoja anamheshimu mwenzake, kila mtu ni bosi kwa mwenzake, kila mtu ni mkazi, ni mtumishi kwa mwenzake, magrupu lazima yafike mbali sana. Hata mnaweza mkaona labda kuna watu waliojishika mpaka leo, kuna watu ambao wameungana yani tokea hiyo enzi wakifanya mziki au jambo lingine lile lolote, biashara na nini, watu wameshikana mpaka leo na kila mmoja akaendelea vizuri kabisa, akapata mafanikio makubwa.
Unaongeleaje sasa mziki wa Arusha kwa sasa, kwa sababu mmekuwepo Watengwa ni miongoni mwa watu waliochonga barabara. Na leo vijana wengi wanatumia mziki pia kama ajira. Mlivyoanza mpaka sasa hivi, mabadiliko ya mziki wa Arusha, DWEE, unayaona wapi?
Mimi yani katika maono yangu nafikiri hiyo kipindi yakianzika magrupu, tukawa tuna grupu la Watengwa pale, kulikuwa kuna grupu la TGP, kulikuwa kuna grupu la N2N nako tunako Vatoloko, kulikuwa kuna magrupu kibao, River Camp, kuanzia huko kote. Ina maana ilikuwa ni mwanzo ule ambao watu unaona magrupu na ndoto zilivyokuwa bado za moto, lakini kadri mambo yalivyokuwa yanaendelea, ina maana majukumu hayo yalivyoingilia, watu wakajitenga huku, wengine wako Dar, wengine wako Ulaya, wengine wako hivi, mambo yakajivuta pale, grupu zikajivuta nyuma. Lakini kwa upande wa mabadiliko inaye mabadiliko, kwa sababu street zimeamka, street zinafanya cypher, open mics, kuna wajamaa Udangeng, Tejo Clan, Metisha Movement, naona kunaye wakina Chaba, Baba Mkubwa shows naziona sana, watu wanafanya vizuri.
Kina Chaba,
Ina maana zile ndio zile harakati ambazo tulikuwa tunazifanya tuweze kuona marithisho kama haya yanaweza kuwa yanaendelea, na baadaye nafikiri kitakuwa kuna kizazi kingine zaidi ya kilichokuaga Chuga, kwa sababu naona sasa hivi yani watu ni wa moto zaidi, watu wana mfumo mkubwa zaidi, na teknoloji ilivyokuja basi ni kitu imesaidia sana. Kwa hiyo naona kuna mabadiliko makubwa na baadhi ya undergrounds wamezidi kuweza kuwa ni yani collaborate, wanasonga kwa pamoja, wanaandika vizuri na wanajua nini theme na nini message ya kuweza kuwakilisha katika jamii yetu.
Okay. DWEE, tukiwa tunamaliza, ningependa kufahamu pia sasa we kama brother pia tumeona mziki wetu kidogo sometime zinatokea kurupushani huku na kule, bila shaka pia umekuwa unakutana nazo. Unahisi labda una lipi la kuwashauri mabraza ambao wako kwenye hii industry, lakini wadogo zenu pia ambao ndio mmewakabidhi kijiti?
Yani katika mimi na uelewa wangu, Mimi najua kabisa kwamba watu wakiheshimu wanachokifanya kitawaheshimu pia, na wakiwa wanaheshimiana pia, kwa sababu wote mnafanya kitu kimoja, wote mnawakilisha katika industry ya mziki, vipaji vya aina tofauti tofauti. Ina maana heshima ikiwepo ndani ya mambo ambayo tunayafanya lazima yatuheshimu. Tukiwa na tusipotumia heshima ya vitu tunavyovifanya, ina maana kila mtu atakuja na uwezo wake na kila mtu ana uwezo wake. Unaona, kuna mtu ana uwezo wa mistari mikali, mwingine ana uwezo wa staili kali, mwingine ana uwezo wa labda ana kipato so anasongesha kazi zake zinaonekana, mwingine anakuwa hawezi lakini anahitaji aweze, na wanaohitajika kumwezesha wanamkazia. Unaona, hapo lazima purukushani zitokee, lakini kama magrupu yanaweza kujishikanisha na yakawa pamoja, Arusha tutasonga mbele na tutaweza kuzalisha vizazi kibao sana bro, na hili jiji likajulikana kwa kipaji kinachoheshimika kama kipindi wakisema labda hip hop imeanzia Arusha. Unaona eh? Kwa hiyo hivyo vizazi inatakiwa vionekane basi, na hiyo hip hop na vizazi na vipaji vingine ambavyo vimejificha ndani ya mitaa ya Arusha. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni kuwa na heshima ya kitu wanachokifanya, wasifanye vitu kwa ajili ya kitu fulani, wafanye vitu kwa ajili ya manufaa na ndoto zile ambazo zinakuwainua vizazi vingine vijavyo nyuma yetu.
DWEE, kuna mistari yote unaikumbuka? Tufunge kipindi.
Mi mistari yangu niwapigie labda mistari yangu ya kwenye albamu yangu moja. Naweza nikasema mistari ya Njoo Afrika.
Twenzetu.
Ukipata muda njoo uione Afrika iliko na uasili wake uliko, makumbusho ya zama yaliko, wanyama wa kila ila, mimi napata mbichi kwa na miko, mila walivyo kuepo, mazingira na upepo, mitiririko ya maji, forest na mito, makabila mjumu iko, udongo mchanganyiko, vipaji viko, mbogo, tembo, simba, kiboko, fisi, ngiri, mbuni, mamba, flamingo na piko, chui, tandala, swala, njoro, bara bwiko, njoo tupiko na jiko la kuni, upawa na mwiko, utaona Tarangire, Manyara, Ngorongoro, wazee wala tumbaku na vijana wala ugoro, usiku wa giza totoro, chakula mbalimbali na mali zilizo Afrika, madini, hifadhi na mbuga na kila hali, National Park Odizungo Mikumi, nenda safari, utaona bantu asili na marastafari, sehemu zenye amani bila shari. Salamu zetu hujambo salama habari, salamu zetu hujambo salama habari.
Bwana brother, kipaji kikubwa sana.
Yeah man, asante sana ise kwa kutunga mkono, na mimi nasema tuko pamoja.
Oya, mimi nimemaliza na DWEE Mtengwa. Mtu anakupataje kwenye mitandao sasa kama una account kule page?
Pale hivi kwenye mitandao, kama mtu anahitaji kunipata kwenye Instagram ataandika tu DWEE Watengwa. DWEE Watengwa ataniona kwenye Instagram. Akiandika Facebook Abdalla Saidi DWEE Mshakamari atanipata kwenye Facebook. Unaona eh? Na WhatsApp atanipata tu akiandika DWEE kwenye WhatsApp. Namba zangu hizo ni za 0676564814. Utaniona kwenye WhatsApp na YouTube, andika tu DWEE Watengwa, utaona albamu yangu pale na video kadhaa ambayo nilifanikiwa kuzishoot.
Nakubali bro.
Asante sana bro.